Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Tu bwana, siku leo tumepata bahati ya kukutana na Mr. Pimbi. Kama unavyomuona Mr. Pimbi bwana alivamiwa na siku leo tupo naye hapa aweze kutujuza imekuwaje kuwaje na kwa nini mvamia. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Vipi kichwa kinaendeleaje?
Kichwa kiko sawa.
Kwa sawa.
Nimetibiwa na madaktari bingwa. Kichwa kinakuwaje kutokuwa sawa?
Si kwa kina sheki sheki hapa sisi tukapata kesi tena nyingine.
Hamna, kuwa na amani.
Hebu tuambie ilikuwaje kwaje Mr. Pimbi hadi uka maswaiba kama haya yakakukuta?
Mimi nilikuwa nafanya interview kama kawaida yangu. Katikati ya interview ghafla nikaona watu wamenivamia wanaanza kunipa kichapo. So ilikuwa hivyo. So baada ya kuanza kupewa kichapo, mimi nikajiona niko vizuri. Ngoja nirudi zangu nyumbani. So narudi nyumbani naona hali inazidi kuwa mbaya. So wife akanichukua, akaniingiza kwenye gari nikapeleka hospitali.
Kwa mwaka huu Mr. Pimbi umekuwa na maswaiba mengi sana. Mara umekamatwa na polisi kwa ajili ya mambo mbalimbali, mara hii sasa hivi umepigwa, umevamiwa. Unahisi ni kwa nini watu wanakuwa wakikuchukulia hivyo?
Kuna mtu mmoja tu ambaye yeye nahisi ananitafutia uhasama au ananitafuta ubaya. Na mara ya kwanza kati nashikwa na polisi, polisi walikataa kumtaja huyo mtu kwa sababu naye alikataa kutajwa. Mimi nikasema sasa kuna kesi gani hiyo ambayo unamshtaki mtu afu mtu aliyenishtaki anashindwa kujitokeza au hataki kujulikana ni nani? So nikaona hakuna haja ya kesi hapo, kuna kesi gani? So baada ya hapo ghafla tena nimevamiwa na watu, lakini sijajua ni nani aliyetuma hawa watu kuja kunivamia. So mamlaka inafuatilia ili kuweza kujua ni mtu gani aliyenivamia na kwa nini alinivamia.
Umesema kwamba baada ya kuvamiwa ukaweza kwenda kupata matibabu kwenye hospitali ambayo hadi sasa hivi bado hujaitaja, na vile vile kuna madaktari ambao wametoka India kwa ajili ya kukutibu tu. Uliumia vibaya sana.
Niliumia vibaya. Kwa waliofika hospitali waliona hali niliyokuwa nayo ilikuwa sio hali nzuri. Kwa hiyo baada ya pale nilipata matibabu kutoka kwa maspecialist, madokta ambao Kinasa Msukuma kwa kushirikiana na Matiabo from USA waliweza kuwaleta madaktari ambao walikuwa almost 7 kwa ajili ya kunifanyia matibabu, na nilifanyiwa matibabu. Na jambo zuri ni kwamba wakati nikiwa pale hospitali kuna wagonjwa wengine walikuwa hawajiwezi kwa kutokuweza kulipa bili, hawajiwezi, hali yao ya kiuchumi sio nzuri. Kwa hiyo nikawasiliana na Matiabo akaweza kulipia almost milioni 6 za wagonjwa waliokuwepo pale. Kwa hiyo jambo likaenda vizuri na namshukuru Mungu, na mimi afya yangu imezidi kutengamaa siku hadi siku.
Bwana, pole sana kwa mashabiki ambao wanakutizama, wameweza kuona kwamba Mr. Pimbi amepitia katika hali ngumu sana, amepigwa mara akafanya hivi, wanakupa pole. Hebu wape neno moja kwanza mashabiki ambao wanakutizama kwa hii ambacho kiliweza kutokea.
Kwanza katika watu ambao mimi napaswa kuwashukuru sana ni mashabiki zangu na wale hata ambao sio mashabiki zangu. Na nimeona hata wengine ambao ni maadui zangu wananiombea dua kwamba Mr. Pimbi tunakuombea upone haraka, tumemisi busara zako. Jamani, kwa nini mtu amemfanyia hivyo Mr. Pimbi? Huyo ni nani aliyenifanyia hivyo Mr. Pimbi? Lakini kuna wale wasiokuwa na mshipa wa aibu wanasema ningekuwepo mimi ningemkata hicho kichwa kabisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru hata wale walioniombea dua baya, niwashukuru. Sina cha kusema ambacho kitakuwa ni kibaya kwao zaidi ya kuwaombea dua.
Umesema kwamba ulikuwa unahisi kama kichwa kina sheki sheki, yani maumivu unayapata yale maumivu makali. Ilikuchukua muda gani kuweza kuto kusikia tena kile kichwa kina sheki sheki baada tu ya kupata matibabu?
Nilipata matibabu almost siku nne. Siku nne. Jana kidogo ndo nimeanza kuona, hata nikitembea nikiongea na kwa hakuna tatizo lolote. Lakini before hapo kuongea ilikuwa ni mtihani, kutembea ilikuwa ni mtihani. Unahisi kama kichwa kina sheki kwa ndani. Lakini nashukuru nimepata huduma bora na nimepata huduma nzuri sana. So niko vizuri, afya yangu iko safi.
Okay, waliokuvamia walikupiga asilimia kubwa kichwani na walitumia nini ili hebu tuambie kwanza.
Ni ngumi na vichwa.
Ngumi na vichwa,
Ni ngumi na vichwa. Nilikuwa napigwa ngumi, napigwa na vichwa.
mateke ama?
Hamna, nilipigwa sana ngumi pamoja na vichwa.
Unasimulia kwa uchungu sana, tuna pole sana.
Ndio sehemu ya maisha, sehemu ya maisha.
Nani ambaye yupo nyuma ya pazia ambaye ameweza kusababisha haya yote yaweze kutokea?
Ndio bado mamlaka husika wanafuatilia kuweza kujua, kwa sababu wale watu walionifanyia fujo mara baada ya kufanya fujo walikuja na pikipiki, tena pikipiki baja ile kubwa. Kwa hata wale bodaboda wa pale mtaani walijaribu kuwakimbiza, lakini hakuweza kuwapata kwa sababu walikuwa wanatumia pikipiki kubwa. Kwa hiyo walifanya fujo na haraka sana wakaweza kuondoka katika eneo la tukio, na kwa sababu walikuwa na pikipiki zile kubwa zenye kutembea kwa kasi, ilikuwa ni ngumu kuwashika na kuwakuta. Inafuatilia kuweza kubaini ni kina nani walioweza kufanya hivyo, na bila shaka watabainika na tutapata mtu aliyefanya hayo mabaya ni nani.
Okay. Mr. Pimbi, kwa mwaka huu umekuwa ni mtu ambaye umekuwa maarufu sana. Kwa nini kwa haya ambayo yameweza kutokea usitafute hata mlinzi? Tumekuwa na mabamza wengi sana sasa hivi kama kina Mandonga. Kwa nini usimtafute hata Mandonga mkaweza uwe na usalama zaidi kuliko kuwa hivi ambavyo inatokea?
Nipo kwenye mazungumzo, management yangu ipo kwenye mazungumzo na baadhi ya watu waliniletea listi. Baada ya kuniletea listi wakina Hassan Mwakinyo, wakina Dullah Mbabe, sio wakina nani, lakini bado mimi nikaona kama hawakizi viwango vya kumlinda Mr. Pimbi. Jicho langu likatupa kwa Mandonga na nishamtuma tayari tajiri yangu Kinasa Msukuma, nishamtuma tajiri yangu Matiabo, wapo kwenye mazungumzo na management ya Mandonga, and very soon Mandonga utamuona akimlinda Mr. Pimbi.
Mandonga alikuwa ana maneno mengi sana pambano lililopita. Sasa hivi hadi sisi tuweze kumfahamu Mandonga ni kwamba amepigwa. Na wewe kwa nini umemhitaji Mandonga? Kwa sababu Mandonga sasa hivi tayari yupo kwenye headline, anafahamika, lakini amepigwa pambano ambalo alilitamba sana.
Mimi nilichofuatilia nimegundua Mandonga hajapigwa kwa uhalali. Nimegundua Mandonga kwenye maji yale ya kunywa atakuwa aliwekewa dawa ambazo zinamlegeza. Mandonga naye mjua mimi sio kupigwa vile. Hawezi kupigwa kwa kutepeta namna ile. Na imani kabisa inawezekana aliwekewa vitu vya kumlegeza, ama alivuta pumzi nzito kabla ya kuingia ulingoni. Ama yule aliyevaa gloves, inawezekana alivaa gloves, zile gloves zilipakwa mafuta fulani ambayo ngumi ikifika pale inamlainisha Mandonga. Kwa kilichotokea nahisi itakuwa ni kitu kama hicho. Mandonga hawezi kupigwa kirahisi na kizembe namna hiyo.
Mandonga mtu kazi, mtu pole, walimfanyia hujuma.
Kabisa, ile ni hujuma. Yaani bila shaka, bila kupinda kupindua, ile ni hujuma.
Unahisi Mandonga anafaa kuwa mlinzi wa Mr. Pimbi na haya yote hayataweza kutokea kuvamiwa kwa Pimbi?
Anafaa, Mandonga yuko vizuri, anafaa. Na soon utamwona Mandonga akiwa mlinzi wa Mr. Pimbi. Yaani brand ikilinda brand.
Brand kilinda brand. Na mambo inakuwa buruburu.
Na mambo ni bulbul. Sasa wewe fikiria Mandonga vile akiwa mlinzi wangu, afu anaweza vile anavyoongea na mimi mwenyewe, afu Mandonga alivyokuwa yuko vizuri kwenye ndonga zenyewe, ngumi ya kuzimu. Sasa wanaokuja waje watakutana na ngumi ya kuzimu ya Mandonga.
Tutegemee kumuona Mandonga akimfundisha ngumi hata mara moja moja Mr. Pimbi, kwa sababu atakuwa mlinzi wake.
Mimi siwezi kuingia huko, huko sio sekta yangu. Mimi nitajikita na mambo yangu yanayonihusu mimi. Huko kwenye masekta ya ngumi ngumi na vurugu, namwachia Mandonga mwenyewe, mzee wa Ndonga.
Mandonga mwenye mzee wa Ndonga. Akiwa Mandonga ni mlinzi wa Mr. Pimbi, bamza wa Mr. Pimbi, tuweze kuona kwamba Mandonga atakaa kwenye ile mstari ambao watu wengi wanatamani sana kumuona Mandonga akirudia tena kwenye mstari, kwenye pambano jingine.
Atakuwa vizuri, sababu mimi nilichoshauri management ya Mandonga ni kwamba sasa Mandonga inabidi alete wale makochi kutoka nje ambao hawezi kupokea rushwa wala hawezi kukubali kumwekea Mandonga vitu vibaya. Kwa hiyo inabidi awe na timu ambayo Watanzania wengi hawaijui ili waweze kumhudumia vizuri ndugu yetu Mandonga. And soon tu mambo yatakuwa sawa.
Okay, bwana, kitu ambacho mara nyingi mashabiki wamekuwa wakijiuliza, Mr. Pimbi, nini ambacho kinampa jeuri baada tu ya kuingia kuwa ni msemaji wa Rayvanny? Watu wengi wameona kwamba Rayvanny amekuwa na msemaji mpya ambaye ni Mr. Pimbi na amekaa mstari mzuri sana. Nini ambacho anajivunia kwa Rayvanny?
Kwanza mimi sio msemaji wa Rayvanny. Mimi ni mtu ambaye nasifia kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo naona kabisa Rayvanny ni mtu ambaye anafanya vizuri.
So ana deserve kusemewa kwa sababu yeye sio mtu wa kujitapa na kuanza kuongea maneno na nini kama hao wasanii wengine mlowazoea. So kwangu mimi najitolea tu kumsemea Rayvanny na sihitaji malipo yoyote. Natoa tu, nafanya kwa moyo.
Kwa nini iwe Rayvanny?
Sasa nafanya vizuri.
Amefanya vizuri.
Ndio the best artist kuanzia sasa. Ndani ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ana tuzo mbili. Sasa kwa nini usimsemee msanii kama huyu?
Watu wanasema Rayvanny baada ya kujiondoa WCB inasemekana kwamba alilipa milioni 800, na katika hizo milioni 800 kuna hela zingine alitakiwa alipe kutokana na vigezo ambavyo vilikuwepo ndani ya lebo ya WCB. Kuna ukweli gani wewe kama mtu ambaye upo karibu sana na Rayvanny?
Mimi hilo la Rayvanny sijui milioni 800, milioni 50, sijui milioni 600. Sipo kipaumbele sana kulizungumzia kwa sababu yeye mwenyewe sijamsikia akilizungumzia. Management ya WCB sijaisikia ikizungumza. Lakini pia management ya Next Level Music sijaisikia ikizungumza. So mimi nahisi ni stories za mtaani ambazo zinajaribu kutengenezwa tu labda kumchafua Rayvanny na vitu kama hivyo. Lakini sidhani kama kitu hicho kipo. Kama kipo basi nitajuzwa au mtajuzwa, tutazungumza.
Una lipi ambalo utaweza kuambia mashabiki wa Next Level baada ya tetesi zinazosemekana kwamba Rayvanny alikuwa akionewa sana ndani ya lebo ya WCB Wasafi, na kuna baadhi ya wasanii wamesema kwamba Rayvanny ameiwakilisha vyema kabisa lebo ya WCB Wasafi kwa sababu alishakuwa na tuzo ambayo inatambulika kidunia. Na kwa nini iwe hivyo?
Yaani Rayvanny anafanya vizuri, yani kitu ambacho hakijifichi. Mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika Mashariki ni Rayvanny. Tuzo kubwa inatoka kwake kwa Rayvanny, tuzo ya BET Awards. Mwanamuziki ambaye ameshafanya matamasha makubwa ya kidunia kwenye maarena Dubai, Paris, Ufaransa ni Rayvanny. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wanatakiwa kumsupport Rayvanny kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anaonyesha kuwa na kiu, anaonyesha kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwa hiyo waendelee kumsupport na wampe nguvu. That's what I can say.
Mr. Pimbi, uliwahi postiwa kwenye account ya Mange Kimambi ikionekana kwamba Mr. Pimbi amechafua hali ya hewa.
Siwezi kupostiwa na Mange Kimambi. Mange Kimambi hawezi kuniposti mimi na Mange hawezi kupata connection yangu. Mpaka anakufa hawezi kupata connection yangu.
Kwa nini hawezi kupata?
Mimi sio mtu mwepesi mwepesi kivyo.
Wewe ni mtu noma.
Hawezi kupata connection yangu hata siku moja, wala haiwezi tokea.
Kuna baadhi ya watu wanasema yani Mr. Pimbi ili aweze kutulia lazima akipostiwa na Mange Kimambi atatulia kwa uongeaji wake.
Mimi sio hao akina Isa au akina nani, sio akina Lulu, akina Lulu Diva. Mimi sio hao. Mimi huwezi kunipata kirahisi rahisi kwa sababu wanaopata connection za Mange Kimambi ni wale ambao wanahongwa alafu wanakuja kukutafuta wewe. Sasa mimi huwezi kunipata kirahisi rahisi.
Hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi kukutafuta wewe vipi?
Wanatafuta lakini mimi napiga chini, videmu kibao vinajipendekeza, lakini siwezi kuruhusu demu hata mmoja, makanyaboya wale wanaongwa ongwa wale na Mange Kimambi waje wapate connection yangu. Haiwezi kuja kutokea. Labda waje wamvuruge mke wangu, na mke wangu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Malapa tumekuta connection ya Mr. Pimbi na
Haiwezi kutokea, hakuna connection na haiwezi kutokea. Na kuahidi hapa mimi.
Mange Kimambi anatoa connection hadi za miaka na miaka.